Francis Alfred ni mkurugenzi mkuu wa bodi ya korosho. Leo nimewaita hapa kwa ajili ya kuongelea msimu wa pili wa mbio za korosho maarufu kama Korosho Marathon. Na nieleze kwamba mbio za korosho ni mbio za hisani kama ambavyo zilivyo mbio zingine ambazo kimsingi hizi mbio zimeasisiwa na zinatekelezwa na bodi ya korosho kwa kushirikiana na wadau mbalimbali katika mikoa ya kusini hususan Mtwara na Lindi. Na lengo kubwa la kuanzisha mbio za korosho ni kwa ajili ya kufanikisha maendeleo ya zao la korosho, kwa maana tasnia ya uzalishaji wa tasnia ya korosho. Na tukiongelea maendeleo ya uzalishaji wa korosho tunamaanisha kuanzia kwenye swala la uzalishaji, ubanguaji pamoja na dhana ya masoko kwa ajili ya kuwa na soko la uhakika la korosho. Korosho Marathon tumejipambanua zaidi katika kuhamasisha ulaji wa korosho hapa nchini, lakini ikiwa ni lengo la kuongeza matumizi ya zao la korosho pamoja na bidhaa zake, bidhaa zitokanazo na korosho. Kama vile mnafahamu kwamba korosho ina bidhaa nyingine kama vile kuna tuanzishe pia kuna waini au tuseme mvinyo, kuna sharubati, kuna maziwa ya korosho na bidhaa zingine. Kwa hiyo lengo la Korosho Marathon tunakwenda kuhamasisha ulaji wa korosho pamoja na bidhaa zitokanazo na korosho.
Wapo wanaojiandikisha kwa kuchangia 30,000 kama gharama ya kushiriki, lakini wapo ambao wanashiriki kama sehemu ya udhamini, lakini pia wapo ambao wanashiriki kama mabalozi. Na lengo letu tuiambie tu dunia kwamba tunataka wafahamu kwamba korosho sasa kupitia hii Korosho Marathon, korosho ni zao ambalo linategemewa zaidi kiuchumi kwa wananchi walio wengi hapa Tanzania. Tumekuwa tunafanya vikao sisi kama kamati kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda vizuri. Kwa hiyo mimi kama mwenyekiti wa kamati niwaombe waandishi wa habari, haya mambo mazuri tunayoyafanya kupitia Korosho Marathon yawafikie wananchi.
Maandalizi kwa ujumla kama walivyozungumza viongozi wenzangu waliopita yako vizuri. Nikianza kwa upande wa usajili, idadi ya watu wanaojisajili mpaka sasa hivi inaendelea kuongezeka kwa kasi, na bahati nzuri au mbaya, bahati nzuri kwamba mwaka huu tulikuwa tumepanga watu wajisajili wasiopungua 1500. Mwaka huu mbio zetu ziko tatu. Kuna kilomita 21, kuna kilomita 5 na kilomita 10. Na katika hizo kilomita kila kilomita ina zawadi. Kwa kilomita 10 zawadi ni mshindi wa kwanza mpaka wa 10, ambaye mshindi wa kwanza kwa kilomita 10 atapata zawadi ya shilingi milioni 2.5, na mshindi wa 10 wamejipanga hivyo hivyo, na mshindi wa 10 atapata zawadi ya shilingi 50,000. Na kwa kilomita 21 mshindi wa kwanza atapata milioni 4, na yenyewe watajipanga kulingana na zawadi zinavyojionyesha kwenye bango. Wa 10 atapata 400,000. Lakini kwa kilomita 5 sisi tumezichukua kama ni family race, na akichangia shilingi 30,000 sisi tutampa atakapokuja kwenye ushiriki atapata t-shirt, beds, beats, alafu na medals, na atakuwa katika zile medal, vile vifaa vyake vyote tunamwandalia pia na kabegi kadogo ambako ataweka accessories zake mle ndani.
Mimi kama mwenyekiti wa usajili nitazungumzia zaidi usajili wa marathon namna unavyofanyika. Tunazo namna ya kujisajili ya moja kwa moja ya kutumia www.event.kesh.go.tz. Ukienda kwenye huo mfumo unayo nafasi ya kujisajili kuanzia jina lako, mbio unazokimbia, size ya kits zako unazotumia, pamoja na kufanya malipo. Kwa sasa hivi kwa mtu anayetumia Airtel Money anaweza kulipa moja kwa moja kutoka kwenye huo mfumo na akafanya malipo yake kwa ukamilifu. Lakini tunayo njia nyingine za lipa namba ambazo ni za Tigo Pesa na Airtel ambazo tumezisambaza kupitia vipeperushi mbalimbali. Lakini corporates wengi wanapenda kulipia wafanyakazi wao kwa pamoja au vikundi vinapenda kulipa kwa wingi. Wao wanaweza kutumia akaunti za bank ambayo tunayo akaunti ya bank ya NBC CRDB na NMB, zote zikiwa na jina la Korosho Marathon, matawi ya Mtwara yote, benki zote. Kwa wateja wa Tigo Pesa wanayo pia access kupitia menu ya Tigo Pesa au Tigo Pesa app, ambapo ukiingia kwenye Tigo Pesa app, namba 5 itakuwa ni lipa kwa pesa, lipa huduma kwa kutumia simu. Then ukibonyeza hiyo itakuja namba 5 nyingine ambayo ni tickets. Ukibonyeza tickets itakuja marathon, na ukibonyeza marathon itakuja namba 3 ni Korosho Marathon. Kuanzia hapo unaweza kukamilisha usajili wako kwa kuweka majina yako, kilomita zako unazokimbia, size ya kits zako na unachukulia wapi jezi zako, ni Dar es Salaam au hapa Mtwara, na ukalipia moja kwa moja kutoka kwenye akaunti yako ya Tigo Pesa, na kwa umekamilisha kabisa usajili wa Korosho Marathon.
Tarajio ya Septemba 2 katika siku ya Korosho Marathon yataweza kunogeshwa na Wasafi Festival, kwa maana ya kwamba Korosho Marathon ya mwaka 2023 asubuhi itashirikiana na Wasafi Festival, kwa maana ya kwamba tutashiriki kwa pamoja katika viwanja vya Nangwanda, na baadaye jioni kutakuwa na tamasha kubwa la Wasafi Festival. Kwa hiyo hayo ni miongoni mwa mabadiliko ambayo tumeyaweka ili kuongeza uhamasishaji na kuwatamani watu wa Mtwara, Lindi na Ruvuma pamoja na Tanzania kwa ujumla waweze kushiriki na kujiongea katika eneo hilo, lakini pia kuweza kujisajili kwa ajili ya Korosho Marathon na kushirikiana nao kwa pamoja. Lakini jambo lingine ambalo nataka nikiseme kwamba siku hiyo ya Septemba 2 kutakuwa na uhamasishaji wa aina yake, kwa sababu miongoni mwa watu ambao tutashirikiana nao ni wasanii wa Tanzania ambao ndani yake watashiriki kukimbia katika mbio hizi wakiongozwa na Diamond Platnumz. Kwa hiyo tunaamini kwamba wadau mbalimbali ambao wataweza kushiriki mbio hizi za Korosho Marathon wataweza kutaona ni mbio za aina yake. Lakini kitu kingine ambacho tunaweza kusema ni kwamba Korosho Marathon katika msimu huu, maandalizi mengine ambayo kamati ya uhamasishaji inajaribu kuratibu ni kuhakikisha kwamba hata kama kuna wadau wapo mikoa tofauti wanapata usafiri wa uhakika wa kuweza kuja Mtwara kushiriki katika mbio hizi za Korosho Marathon. Lakini licha ya usafiri, lakini tumehakikisha hapa katika hoteli zilizopo Mtwara, watu wakifika wafike katika maeneo ambayo wanaweza wakapata huduma vizuri, gesti zipo za kutosha, malazi yako ya kutosha.